Balozi Mbowe Swaiba kutoka Machame Mfoni anasema, Dokta, je, kujifungia ndani siku 3 bila kuonana na mtu yoyote, hiyo ni afya ya akili?
Ndio. Ndio.
Au kunywa pombe kwa kupitiliza nayo ni afya ya akili pia?
Kabisa. Ni changamoto. Kujifungia ndani kwa siku 3 bila kuonana na mtu, hiyo inaonekana kwamba hali yako ya furaha au labda tuseme mood ile imeshuka chini, ni kwamba hautaki kuonana na mtu yoyote, kwamba unataka kujitathmini wewe peke yako.
Swali letu la mwisho hapa, Dokta, mtaani naoishi wanawake wanaongoza kwa ulevi na kuongea wenyewe, yote haya ni kwa ajili ya marejesho.
Ndio.
Je, huu ni msongo wa mawazo?
Kabisa.
Wafanye nini?
Sasa wafike hospitali tuweze kuwasaidia. Kwa sababu huwezi kumwambia mtu acha pombe moja kwa moja akaacha. Kabisa. Na process ya kuacha pombe mfano inaenda kwa process. Tunapunguza kwa kiasi, tunasema. Hatumwachishi mtu moja kwa moja. Tunapunguza kwa kiasi. Kama alikuwa anakunywa bia 4, tutampa 3.
Okay.
Kadri siku zinavyozidi kwenda tutampa 2.
Lakini kwa sababu ya dawa ambazo anatumia.
Kwa sababu ya dawa anatumia.
Sawa.
Ndio.
Tunaweza kufanya nini sasa katika jamii ili kupunguza visa hivi vya kujiua?
Kwenye jamii sasa hapo ndo ile narudi tena pale pale mwanzo. Kumbuka sio kila mtu anajua afya ya akili. Yeah. Kwa ni vizuri sana ikabidi tutoe elimu sana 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 kwenye jamii ili wapate ule uelewa wa afya ya akili ili kila mmoja kwenye jamii asaidike kabisa. Kwa sababu Lui, unaweza kuwa unamfahamu mtu ambaye mimi simfahamu, ukaona ana hizo dalili, lakini wewe ndo nikapitia kwako kwenda kumfikia. Kwa maana anayesikiliza hapa sasa hivi redioni atakuwa amepata kitu, kwa sababu atajua kabisa labda nina ndugu yangu anapitia msongo wa mawazo, naomba nimsaidie kwa mapema, si ndio? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa kusema kila mmoja afahamu bila kila mmoja kupata elimu. Kwa hiyo elimu inabidi iwe endelevu ili kila mmoja asikie na afahamu hizo changamoto ili aweze kusaidika. Ndio.
Tumeona kwa mara kadhaa ni vijana.
Ndio.
Sasa nini ambacho nawaambia vijana?
Ninachowaambia vijana na ninachowashauri vijana ni kwamba wakipata changamoto yoyote, sio lazima amtafute rafiki wala mzazi, atafute mtu wa karibu kabisa aweze kuzungumza naye, asione aibu. Kulia inaruhusiwa, kuzungumza inaruhusiwa. Ukizungumza unakuwa umetua mzigo. Kuna mzigo tunasema unaweza kuwa umekaa kifuani, ukizungumza unatua mzigo. Kwa hiyo ile inakuwa inapelekea hali ya wewe kupunguza yale mawazo kabisa, na inakubadilisha kwenye ile tafsira kabisa ya kuwaza kujiua. Na watu wengi wanaojiua unakuta wameshafikiria mara kwa mara, lakini unaweza kuta mtu amefikiria kujiua na akaongea kiutani hivi. Ushasikia mtu amejiua, anataka kusikia ile response yako, sawa? Au labda nikifa utafeel vipi? Anataka kusikia labda ile rafiki yake atamjibu vipi. Kwa hiyo unakuta anakusanya, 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 anaangalia na uwepo wa marafiki zake, je, wanamjali? Ndio iko hivyo.